Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye Kenya News Live TV. Jina langu ni Washington Mwange. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ajipata taabani huku akizomewa kama mtoto mdogo Mombasa.
Nimeambia gavana hapa na nimeambia ndugu zangu wajumbe, sisi tuko katika serikali, serikali ya William Samoei Ruto. Tumeelewana hiyo? Nyinyi watu wa Jomvu, mnataka tukae serikali ama tusikae? Tukae tusikae?
CS Joho amwambia Seneta Sifuna, kama baba amesema tuko broad-based government, wewe ni nani ukatae?
Tumeamua hatutoki serikali kwanza, pili tunajipanga 2027 tuko na rais wetu, 2032 tukitaka hicho kiti. Tuko na William Samoei Ruto 2032 tukitaka. Tutapambana hapo, tutapambana hapo, tutapambana hapo. Lakini kwa sasa tuko katika serikali ya broad-based, serikali ya William Samoei Ruto akiungana na Raila Amolo. Sasa kama mimi nimeamua, wewe umeamua, Gladys ameamua, Abdulsamad ameamua, baba wewe nani upinge wewe? Wewe nani upinge wewe? Wewe nani upinge?
Baadhi ya waliomshambuliwa ni Junet Mohamed, gavana wa Mombasa Gladys Wanga na viongozi wengine. Walikuwa wakizungumza kule Mombasa kwa maandalizi ya kusherehekea miaka 20 tangu chama cha ODM kuanzishwa. Swali ni je, bila Sifuna ODM itakuwa imara ama itakufa? Unakubaliana na Sifuna ama unapinga? Sifuna atatimuliwa ama atasurvive? Tutumie maoni yako kwenye comment section, na iwapo hujasubscribe, tafadhali tunaomba subscribe pale YouTube na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapotokea masaa 24. Kwenye Pekua Pekua, kitengo cha mfahamu kiongozi wako, leo tunamwangazia CS Hassan Joho ambaye kwa sasa ni Cabinet Secretary for Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. Ebu tuanze kwa kuangazia maisha yake. Jina lake kamili ni Hassan Ali Joho. Alizaliwa tarehe 26 Februari mwaka wa 1976. Alizaliwa eneo la Kisauni, Mombasa. Wazazi wake, ama tuanze kwa kumjua babake, alikuwa anaitwa Ali Joho na mamake alikuwa anaitwa Umm Kalthum. Ana ndugu mmoja na dada wawili. Hebu tuanze kwa kuangazia maisha yake akiwa kijana. Alilelewa kwa maisha magumu kwenye familia fukara ama ukipenda maskini. Alikuwa hoka wa vitumbua iliyomfanya kuchelewa kujiunga na shule. Akiwa kidato cha tatu ama ukipenda form 3, alifanya kazi duni ukipenda ili kupata fedha kujikimu ama kulipia school fees, ikiwemo kubeba mizigo bandarini. Tuangazie masomo. Alisomea shule ya msingi ya Tom Mboya, ukipenda Tom Mboya Primary School kule Mombasa. Akajiunga na Serani Secondary School Mombasa. Mwaka 1993 alitamatisha masomo yake ya sekondari kwa kupata alama ya D- ama ukipenda D ondoa kwenye mtihani wa KCSE. Mwaka wa 2006 alifanya bridging course ili kumruhusu kujiunga na university. 2007 alifanya diploma in Human Resource Management kwenye University ya Kampala.
2013 aligraduate Kampala University na Bachelor's Degree in Business Administration. 2016 alihitimu na degree nyingine ya Commerce kutoka Gesa University kule Thika. Kwa sasa amejiunga na Harvard Kennedy School kusomea Masters in Public Administration. Tuangazie kazi. Kando ama kabla ya kujiunga na siasa, alikuwa mwanabiashara mkuu akizamia kwenye logistic, shipping, property, real estate na kadhalika. Baadhi ya biashara ama kampuni anazomiliki ni kama vile Prima Paste and Beans Limited inayojihusisha na ukusanyaji taka, ukipenda garbage collection company kule Mombasa. Pia anamiliki MTech Kenya Limited. Kampuni nyingine ni East African Terminals Limited ambayo inajihusisha na mambo ya shipping na logistics. Pia yeye amezamia kwenye property investment, ni mmiliki wa nyumba kule Mombasa, Nairobi, Malindi, Vipingo na properties ama assets zingine. Hebu tuangazie siasa. Mwaka 2004 aliingia siasa, alishiriki by election kule Kisauni, lakini alishindwa kwenye tikiti ya LDP, ukipenda samani, alishindwa kwenye by election, akawa chairman wa LDP, ukipenda Liberal Democratic Party kule Kisauni. 2007 alichaguliwa mbunge wa Kisauni kwa tikiti ya ODM, ukipenda Orange Democratic Movement. Aliserve kama assistant minister wa transport kwenye ama chini ya President Mwai Kibaki. 2013 alichaguliwa gavana wa Mombasa na kuchaguliwa tena 2017 ambapo alihudumu hadi 2022. Joho ni naibu kinara wa ODM. Tarehe 24 Julai mwaka 2024 alichaguliwa kwenye serikali inayoongozwa naye President William Ruto kama Cabinet Secretary for Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. Tarehe 9 Agosti mwaka 2024 alichaguliwa ama alichukua mikoba rasmi ya CS kutoka kwa mtangulizi wake Salim Mvurya. Inakadiriwa ana utajiri wa shilingi bilioni 2.3. Hebu tutamatishe kwa kuangazia ndoa. Ana mke kwa jina Madina Hassan Joho, wamebarikiwa na watoto wanne. Ana foundation inayojulikana kama Hassan Joho Foundation aliyoanzisha mwaka 2008. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora. Endelea kutegea Kenya News Live TV, na iwapo hujasubscribe, ningependa kuomba support yako. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification punde habari zinapotokea. Nikiripotia Kenya News Live TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Washington Mwange. Jina langu ni Washington Mwange.